Eneo muhimu katika kuimarisha ufanisi na utoaji wa huduma bora kwa wananchi ni uwepo wa mawasiliano ya umma. Katika kufanikisha hili, tunaimarisha utaratibu wa kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi katika kupata huduma mbalimbali. Mtakumbuka kuwa tarehe 27 Februari mwaka huu tulizindua mfumo wa kisasa wa mawasiliano tulioupa jina la Sema na Rais. Mafanikio makubwa yamepatikana tokea mfumo huo ulipoanza kutumika na changamoto kadhaa zimeanza kutatuliwa. Nawapongeza sana watendaji na wasimamizi wa mfumo huo pamoja na wananchi wanaotumia mfumo huo. Hata hivyo, bado kuna changamoto kwa baadhi ya wananchi kutoa taarifa ambazo sio kamili na kushindwa kutoa msaada wa kutosha kuwezesha kufuatilia taarifa zao. Rai yangu ni kwamba taarifa zinazotolewa ziwe kamilifu na pale inapohitajika wananchi watoe ushirikiano ili kuwezesha ufuatiliaji mzuri wa changamoto zao na malengo ya kuanzishwa mfumo huu yaweze kufikiwa. Kwa upande mwingine, bado kuna watendaji ambao wameendelea kupuuza malalamiko ya wananchi yanayotolewa kwao. Natoa onyo kwamba waache mara moja tabia hiyo na hatua kali zitachukuliwa kwa wanaobainika kuendelea kufanya hivyo.